Kwani Aprili 2, 2017, mabao ya Mbaraka Yusuf na Edward Christopher, watoto wa Simba wote hao, wakaitandika Simba 2-1, na Simba likifungwa na Mzamiru Yasin, mechi ambayo ilileta mtafaruku mkubwa sana baadaye, lakini mwisho wa siku Simba wanarejea hapa ikiwa ni mwezi wa kwanza ama Januari 22, 2018. Kikosi cha Kagera Sugar, Juma Nyoso alicheza Simba namuona, lakini kule mbele Jafari Salum Kibaya yupo, Atupele Green Jackson yupo na Ali Ramadhan. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na msimu mzuri sana ndani ya Kagera Sugar, japokuwa mambo si mazuri msimu huu. Juma Kaseja golikipa ambaye ametamba miaka mingi akiwa Simba, lakini hivi sasa yuko hapa Kagera Sugar baada ya kupita kule Mbeya City na kwingineko. Tafawa Saidi, unaonaje mpambano huu ambao akina Juma Nyoso, Mohamed Fak wako kule nyuma kuhakikisha kwamba Emmanuel Okwi na John Bocco hawafanyi mambo mabaya kwao? Emmanuel Okwi ameanza baada ya mechi iliyopita kutokea bench dhidi ya Singida United, lakini pia Said Ndemla ameanza. Naona mkongwe Mwinyi Kazi Moto Mwitula hajaanza leo, lakini pia Mzamiru Yasin hayupo kwenye kikosi, yuko bench leo. Kule nyuma Asante Kwasi, Juk Murshid pamoja na Erasto Nyoni kama kawaida, wachezaji wa akiba Lodi Mavugo, Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, naona ameingia na Yusuf Mlipili. Wanasema Okwi anawika Dar es Salaam msimu huu, bado hajafunga bao nje ya Dar es Salaam. Hapa ataweza kufanya hivyo, tuweze kusubiri na kuona. Lakini katika msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Kagera Sugar wana hali mbaya, nafasi ya 14, alama 12. Wameshinda michezo miwili, sare 6, wamepoteza mitano, na ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli machache msimu huu, magoli 6 pekee, na timu ambayo imefunga magoli machache kuliko zote ni Stand United ambayo imefunga magoli 5 tu msimu huu, michezo 14. Lakini Kagera Sugar wenyewe wamefunga magoli 7. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba safu ya ushambuliaji haipo katika ubora mkubwa. Simba wako nafasi ya pili, michezo 13, Azam wanaongoza. Na Simba kuja mara moja tu kwa msimu hapa kwa sababu ya kucheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo wengi wanatoka maeneo jirani ya Kagera na mikoa jirani kuja kushuhudia kabumbu, bila kusahau wale ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam, mashabiki kindakindaki wa Simba ambao wamekuja hapa. Na bahati mbaya kwa Kagera Sugar, kwa muda mrefu sasa wanamkosa yule mshambuliaji wao Venance Ludovic. Kabumbu imeshaanza. Hii ni tough show, mechi babu kubwa hapa Kaitaba, kanda ya Ziwa. Mfalme wa Nyika Simba akiwa amekuja kutafuta pointi 3 mbele ya Kagera Sugar, timu ambayo msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 3.
Na mara zote amekuwa mchezaji kiongozi ndani ya timu, na mashambulizi mengi ya Kagera tunasema huwa yanaanzia kwake katika eneo la kati.
Pastor Atanas anajaribu kuonesha makeke, alikwenda mjini pale kucheza Simba akashindwa kuwika na akadhihirisha kwamba jogoo wa shamba hawiki mjini. Hebu tuone leo kama huku ataweza kufanya kitu kikubwa kama alivyofanya akiwa Stand United, ambako Simba aliona anafaa kwenda pale Msimbazi. Ndemla Nyoso sasa na Okwi. Oh. Juma Saidi Nyoso, stopa wa Kagera Sugar, simama safi sana. Kavila piga square pass. Nyoso Sir anaangalia Kavila, wanagongeana uzuri sana. Eradius, namna gani Eradius ameharibu kazi kubwa ambayo amefanya wenzao waligonga. Juuko Murshid Ndemla kwenda Kaseja. Juma amemfanyia timing John Bocco, na John Bocco ndo mshambuliaji pekee Tanzania hii amemfunga
Jukumu la kufanya kila alichokuwa anakifanya kule Azam.
Ndemla. Emmanuel Okwi jaribu kucheza kule, papatu papatu sasa. Oh! Ilikuwa ikaeka kati ya Mohamed Faki na Shiza Kichuya.
Kwa mtu mwenye faida kubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kibaya Eradius Mfilebe. Eradius Atupele anashindwa kucontrol gozi. Ndemla outer pass. Oh, amewapoteza. Ni kona hiyo anacheza Kagera Sugar, imeshajazwa ndani kule. Rasonyon anaondosha. Paso Wekali Nasro. Nafasi hiyo kwa Kagera Sugar kujipanga tena. Anaondosha Nyoni. Bado ni Kagera Sugar. Anafanya makosa. Kasaisha mwenyewe Juma Nyoso. Mlinzi wakati wa Kagera Sugar. Atupele Green anafanya makosa ile. Alimanusura ajifunge Chuko Murshid. Ndeyum anaweka kona kubwa. Goal kick. Chuko Murshid anajaribu kwenda, John Bocco anamwekea Emmanuel Okwi. Refa anasema ameshika. James Kotei anaweka ndani. Asante. Asante Kwasi. Jafari Salum Kibaya aliachia bomba moja matata sana. Kona yo Nyoni Erasto weka kona ndani kule. Inarejeshwa ndani. Oh.
Wewe
Ndemla. Simba wanajipanga tena. Kichuya. Jonas Mkude. Boko wanaondosha Kagera Sugar. Bado Simba wapo katika himaya ya Kagera Sugar. Kotei James anapoteza. Radius Mfulebe anaondosha.
wewe ndongo wewe,
Kotei sasa anachezewa foul, referee anasema ni free kick.
Kwa aina wapigaji walioko pale, na tumeshuhudia mipira kama ile akipiga Shiza Ramadhan Kichuya
Kude
sogeni sasa,
alifanya kwa maarifa ya kuchop kwa tofauti na tulivyofikiria.
sogeni.
Hata hivyo mpango ule haukutimia. Mohamed Faka anacheza na kipa Juma Kaseja. Oh, kashaanza mambo yake Juma Kaseja. Adeyum anaiweka uzuri sana. Kibaya anamwekea Ali Nasro. Ali Nasro Ufudu. Shuti nzuri lakini haikuwa na nguvu na hakutafuta eneo zuri la kumpa dhahma Aishi Manula. Ni Kagera Sugar tena. Anacheza mpira mzuri sana hapa. Oh, wamepoteana. Adeyum Atupele Green
kama yupo hivi uwanjani.
anasikika Mecky Maxime, wamefanya makosa. John Bocco bado Boko Boko anaweka ndani kule, nafasi nzuri sana ile. Kichuya bado anaangalia. Ndemla! Super goal kutoka kwa Super Ndemla, mfalme wa nyika na unguruma Kaitaba hapa. Makosa defense line ya Kagera Sugar, wanafanya Simba atafune miwa. Good play. Oh, Ndemla anaitupa mbali kabisa upande wa kulia. Na imeshafika kwa Kapombe, anashikiliwa mguu. Referee ametoa advantage. Yes. Kapombe anaweka ndani kule. Yes! Papa John Bocco, the super captain, the man himself, anawatandika hapa Kagera Sugar. Ndo striker ambaye amemfunga magoli mengi zaidi Juma Kaseja, bao la 10 anamfunga katika mashindano yote. Dela Boss Haji Sunday Manara, he's up. Simba mbili, Simba mbili, Kagera Sugar na Super Ngurukumbi hawana la kusema. Mnyama Simba mfalme wa nyika, wanasema King of Jungle. Anapiga baiskeli. Oh, Eliadus ataweza kufanya maamuzi ya namna gani?
Bado Kagera Sugar nao, Kadhila Master Duade Christopher, pasi nzuri sana. Oh, offside. James Kotei Master wa 352 Shomari Kapombe anawekewa tena. You can see this. Kapombe anajaza cross nzuri sana, weka ndani. Oh, wamechanganyana pale, kichwa yuko chini. Tazama anachokifanya Shomari Kapombe.
Ni mlinzi ambaye ana sifa ya ziada, tunaweza kusema hivyo,
Kagera atakuwa wenyewe hawajafunga bao, lakini football ni dakika 90 mpaka kipenga. Nafasi nzuri sana, Okwi cheza Kaseja alitaka kufunga mkoani Emmanuel Okwi.
na kwa mara ya kwanza alikuwa anajaribu kufanya hivyo. Umaridadi wa Juma Kaseja Juma unaokoa Kagera wasiruhusu kufungwa bao la tatu katika muda ambao umeendelea kuwa mgumu kweli kweli kwa upande wa kikosi cha Kagera Sukari.
Edward Christopher Edo anamwekea Peter Samson Mwalianzi, anafanya kazi nzuri sana ile, lakini Juko Murshid mlinzi wa kimataifa wa Uganda anaondosha. Bado ni Kagera Sugar wanajaribu kutafuta bao. Edward Christopher anaondosha Kapombe. Adeyum ni Kagera Sugar wanacheza kabumbu, wamechechamaa kibaya. Salum anamfinya mtu, anaiachia pembeni. Ali Ramadhan anaiachia pasi ya upendo. Adeyum Ahmed cheza pale. Oh. Aishi Manula anacheza mbele kule. Referee anasema shughuli imemalizika uwanja wa Kaitaba. Mnyama Simba yuko on fire msimu wa Vodacom Premier League, mabao 2-0. Ushindi mtamu kabisa, wanarejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mechi imemalizika Kaitaba. Ukiangalia uwiano wa takwimu, mashuti ambayo amelenga lango 4-5, yale ambayo ya kulenga lango shots off target ni 5-7, kona ni 4-5, zile fouls 14-16, offside 5-1, kadi za njano 3-2, hakuwa na kadi nyekundu ama umeme. Umiliki wa kabumbu, Simba wenye faida magoli 2-0, asilimia 54-46 katika mpambano huu wa Vodacom Premier League uwanja wa Kaitaba. Ushindi mzuri sana kwa mnyama Simba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.